Anayeweza kutoa ufalme wa Alikiba na Diamond ni Harmonize akiamua.
Ni Harmonize. Na alishafanya akiamua kuwakaushia. Mimi kuna msanii mmoja namkubali sana, Jay Melody. Sio mkubwa sana ila anajiheshimu sana bro. Anajiheshimu. Anajua kulinda brand yake, anajua thamani yake, anajua mimi nilipo hapa natakiwa nifanye kitu gani. Anaweza akafanya interview hata 10 usisikie ametaja jina la mtu yoyote. Hiyo ndo brand. Sio hata unafanya interview unataja majina ya watu, wale unawataja manake ndo unawapeleka hivyo. Yaani msanii lazima ujiheshimu sana. Yaani ukiwa unafanya kitu yani kwa target sana, umeshaelewa. Sasa Harmonize kuna muda hata si mashabiki zake anatuchanganya, tunamwona huyu kavu nini? Unatotea mambo gani bana?
Okay, tuame huko. Turudi hapo kwa Jay. Jay Melody bwana, ametoa ngoma mpya of course. Lakini pia ameweza kuzungumza mara baada ya kutoa ngoma hizo na kuelezea sakata lake likopo limetokea kati yake na Mwijaku mara baada ya Mwijaku kumwambia kwamba mara baada ya tu ya kufanya ngoma na Diamond ile ya mapozi.
Huyo Mwijaku mwenyewe amenisikiliza mimi. Mimi ndio mtu wa kwanza Tanzania hii kuwaambia watu kwamba ukifanya kazi na Sadala shughuli yako imeisha. Nilianzia kwa maproducer. Sadala alianza kufanya kazi na Bob Junior, alipoachana na Bob Junior, Bob Junior akapotea. Akaja akafanya kazi na Maneke. Alipoachana Maneke, Maneke akapotea. Akaenda kwa Lama, akafanya kazi na Lama. Alipoachana Lama, Lama akapotea. Akaenda akafanya kazi na Makochari. Alipoachana Makochari, Makochari kapotea. Akaenda akafanya kazi na Shedi Clever. Alipoachana na Shedi Clever, Shedi Clever kapotea. Akaja akaanza kufanya kazi na producer yake Liza. Sasa hivi hafanyi kazi na Liza, Liza Chali yuko na Estukizi. Na siku akiachana na Estukizi, Estukizi naye Chali. Umeshaelewa? Alikuwa anafanya ngoma na Sheta, ndio msanii ambaye alianza naye mara ya kwanza, alikuwa best kabisa, wanafanya ngoma pamoja. Karibia ngoma mbili si tatu alifanya. Alipoachana naye Sheta Chali. Akaja Ommy Dimpoz, akafanya naye ngoma kadhaa, alipoachana naye Dimpoz Chali. Nay wa Mitego akafanya naye ngoma kadhaa. Kwa hiyo ana style fulani, akimwona msanii anamsumbua au yupo trending kwa kipindi hicho, aenda anamvuta, anapiga naye ngoma, alafu anamtupa. Basi shughuli yako inakuwa imeisha.
Hii inatokana na nini sasa? Kwa hizo facts tulizozitaja ni kama kuna kaukweli hivi kwa hao maproducer, lakini hata baadhi ya wasanii. Ni nini? Ni kwamba Diamond ana power kubwa kuliko hao ambao wanafanya nao, kwa maana akiwaacha basi na watu wanamwacha, ama inakuwa
Ukiachana na power pia ndo hayo mazingira ambayo tunazungumzia sometimes, mazingira ya nyota na nini. Sasa anaangalia msanii gani ambaye anapendwa. Hawezi kufanya kazi na msanii ambaye wa kawaida tu. Anaangalia nani hata kama ni wa kawaida lakini una kitu ambacho yeye anakitaka kwako. Ndio anakuja anakupigisha ngoma, anakuibia mashabiki zako, anajua watu ambao wanakufuatilia wewe sasa hivi watanifuatilia na mimi, na kuna mazingira yake ya kichawi anayafanya ambaye anakusababishia hata unakuwa mzito tena, ngoma zingine ukitoa hazifuatiliwi na nini na vitu kama hivyo. Lakini kingine, wasanii wanafanya ngoma na Diamond kipindi hawana mbadala. Yaani mtu kama Jay Melody unakuta anaenda ana haraka kufanya ngoma na Diamond, lakini ukiachana na Diamond unaweza kutafuta msanii mwingine mkubwa anayemzidi Diamond ukafanya naye, inakuwaga shughuli. Sababu inabidi lazima ukafanye ngoma na Harmonize au ukatafute ngoma msanii mwingine nje ya nchi, inakuwa shughuli. Na ndio sehemu ambayo wao wanafeli. Hata Jux naye ukimwangalia naye sasa hivi ni chali, yaani hawezi kurudi mpaka afanye ngoma na Diamond. Akifanya ngoma peke yake hamna kitu.
hata bwana harusi naye amekwisha.
Ameisha kabisa sasa hivi chali kabisa. Unaona mpaka Lolo Femi ndio amekuja kidogo watu wamemsikiliza. Lakini kabla ya Lolo Femi hapo kati alitoa nyimbo kama mbili, kuna mtu amemsikiliza? Watu wamempotezea kabisa. Kwa hiyo ndio tatizo. Jiwa Lala unamsikia? Tena huo ndo mfano mzuri kabisa. Komando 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 chali, yani chali mazima.
Jinako
Alikuwa anakuja vizuri mwanangu, anapiga show na live band, anatisha jinako, lakini chali.
kali wa chorus,
Chali kabisa, chali kabisa, wameshapita naye Diamond. Kamwangalia kaona.
mfalme wa chorus mo.
Yuko wapi Jinako? Jinako kwa wapi?
Oh, Jay
Chali, yani Jay mimi siku ya kwanza tu anafanya ngoma na Diamond nilishika kichwa akasema Mungu wangu. Dogo ameisha. Nikaona kana kama naongea miusho miusho. Umeshaelewa kwamba wewe sio kweli bana sio. Lakini siku ya kwanza tunafanya ngoma mmoja nikasema Mungu wangu dogo ameisha. Sio huyo sasa hivi anatapatapa. Kapiga ngoma na Mabantu. Bonge la ngoma mwanangu. Na Jay Melody sijawahi kuona mpiga verse kali kama iliyopigwa huko. Lakini yuko wapi? Hakuna mtu amesikiza hiyo ngoma, hakuna mtu amesikiza verse ya Jay Melody, na nimeona ni kati ya ngoma ambazo Jay Melody ametumia nguvu kidogo kuzipambania ni pamoja na ile ya Mabantu. Nimeona kabisa anaipambania, anatiza, anafanya nini, anafanya, kapambana sana na ile ngoma. Lakini Charlie akiamini kwamba nimefanya kitu kizuri kwenye ngoma. Charlie hakuna mtu anasikiliza, wakati kuna ngoma zake za zamani zilikuwa zinasikilizwa, wala sio Verse kali kama alivyofanya Mule. Mule kafanya verse kali kabisa, umeshaelewa. Lakini watu hawasikilizi. Nyimbo ambazo amefanya verse za kawaida kitambo kwa before hajafanya ngoma ya Diamond, watu walikuwa wanamsikiliza. Kwa hiyo watu hawataamini, lakini watakuja wataamini. Tuache hapo, atakuja mtu mwingine atafanya naye ngoma, tutakwambia na huyu yuko wapi? Mbona alikuwa na trend, alikuwa anatoboa mwenyewe kabla hajafanya ngoma na jamaa.
Lakini Baisa mbona yeye amejitetea, amesema bwana ile ilikuwa collab kubwa na sio mbaya kufanya vitu kama vile.
Sasa Baisa ameshaisha, alafu Baisa wakati wake umepita. Umeshanielewa? Yeye anaridhika na chochote. Yaani kwa ile ngoma ya Diamond kuirudia vile kwa Baisa imemuongezea kitu. Umeshanielewa? Kwa sababu Baisa watu walikuwa wamuongelea. Jay Melody alikuwa tayari yuko on form. Umeshanielewa? Ni mtu ambaye anafuatiliwa, umeshanielewa? Lakini kupitia ile ngoma ndio imemzima baada ya kumsogeza. Umeshanielewa? Lakini huyo mwingine unamsema blue blue blue, ndio ile nyimbo tuseme imemrudisha yeye. Lakini alikuwa hana kitu tena. Ashakubali.
Baisa safari yake ilikuwa imeisha.
Basi ashakubali.
Lakini kwa Jay sasa, Jay career yake itakuwaje? Lakini yeye anasema kwamba ilikuwa ni kama blessing kufanya collab na brother Diamond, msanii mwenye mafanikio, msanii mkubwa na nini na nini.
Kwanza ndio maana nakwambia hata hizi collab hizi msanii ukiwa unajitafuta ni mbaya sana. Ni mpaka wewe umejipata vizuri ndio unafanya makolabo. Hata Dai mwenyewe kipindi anajitafuta alikuwa afanye collab kwa kiamini kwamba nikikupa collab wewe nakupa maisha. Kwa alikuwa sasa hivi ameshajiona nimechoka, ndio maana anatafuta misaada. Masi wakina Jiwala anapita pita na manyota nyota ya watu, umeshaelewa. Lakini before, kabla ya hivyo, Diamond alikuwa afanye. Alikuwa ananyosha ngoma peke yake zote, nitampata wapi moyo wangu. Alikuwa hana collab na mtu, anaamini nikikupa collab wewe kwanza utanisaidia chochote kwenye ngoma yangu, zaidi mimi ndo nakupeleka wewe. Umeshaelewa? Sasa hivi ndo ameanza kufanya makolabo.
Lakini mbona Rayvanny amekuwa anafanya ngoma nyingi, lakini Rayvanny mbona haishi? Na anafanya vizuri kimataifa.
Rayvanny anafanya vizuri.
Anafanya vizuri kimataifa Rayvanny.
Wanazungumzia mtu ambaye maji ya shingo kabisa, msanii wake anashindwa kumsimamia mpaka leo. Maka Voice chali kabisa, Maka Voice mtoto wa watu chali kabisa, Maka Voice.
Chaka chaka show.
Wanamzungumzia Rayvanny, Rayvanny msanii tayari mwanangu. Yaani Rayvanny ninavyoongea mimi na wewe hapa. Rayvanny sasa hivi moyo umeshakuwa unapiga. Hajui mimi bado nitaendelea kubaki kwenye game au ndo naondoka hivi. Chali, Rayvanny chali kaka.
Lakini mbona madude yote ambayo anafanya na Diamond anaondoka?
Mbona anafanya na Diamond? Mbona unasema anafanya mwenyewe? Mbona anafanya? Hapo kuna nguvu fulani inatumika tu ya wingi wa mashabiki, kwa sababu jamaa ana company kubwa ya mashabiki, ni watu ambao wanamsupport na vitu kama hivyo, lakini hakuna ngoma yoyote ambayo inafanya vizuri. Kwa sababu hata Nesa Nesa ukiangalia yenyewe sio kwamba inafanya vizuri sana, hamna. Inafanya vizuri labda mtandaoni. Wewe mtaani toka kwa sababu mimi umetokea Vingunguti sijui kufanya interview kwa nani. Toka umetoka mpaka umefika hapo umesikia Nesa Nesa anapigwa sehemu yote.
Hapana.
Sasa maana yake inafanya vizuri mtandaoni tu. Hamna ngoma.
Kwa hiyo Vanny Boy naye kwisha.
Chali, yani chali kabisa.
Jinako kwisha. Jay Melody
Chali kabisa, yani hao wasanii wote unaotajia hao sasa hivi ni chali kabisa, wameondoka na maji. Yani sasa hivi tunamzungumzia wasanii ambao wako on fire, labda tunazungumzia ndo kama wake na Konde, wapo kina Abigail Chams, kina Nandy wanaendelea kubisha, kina Alikiba wanabisha, akina Chino bado wanaendelea kubisha, kina Ibra, lakini kuna wasanii sasa hivi maji ya shingo ndugu yangu.
baada tu ya kufanya collab na Diamond.
Yeah. Jamaa anachukua nyota.